Shirika lisilo la kiserikali la Haki Elimu limesema kutokana na kuwepo kwa ongezeko la wanafunzi wakiwemo shule za msingi na sekondari, ni vyema serikali ikaona umuhimu wa kuongeza bajeti ya sekta ya elimu ili kupunguza changamoto zinazotokana na ongezeko hilo. Mkurugenzi wa shirika la Haki Elimu Dr. John Kalage amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati shirika hilo lilipokuwa likitoa mapendekezo yake katika bajeti ya sekta ya elimu kwa mwaka 2019 2020.
Katika vipindi vya miaka 3 mfululizo, bajeti kwenye sekta ya elimu imekuwa ikishuka kwa takribani 1% kila mwaka. Sasa katika hali ya kawaida, na hata ninyi nafikiri mtaungana na mimi kwamba wakati wanafunzi wanaongezeka, tungetegemea bajeti ipande kwa sababu mahitaji ya miundombinu yanaongezeka.
Aidha, Dr. Kalage amesema bado kuna changamoto ya wanafunzi wa kike hasa wa vijijini kukosa taulo za kujihifadhi wanapokuwa katika siku zao na hivyo kuwasababishia kukosa kuhudhuria masomo.
Nakumbuka mwaka jana serikali iliondoa VAT kwenye taulo za kike ili kusaidia watoto wa kike ambao kulingana na tafiti mbalimbali wanaonekana wengi wale ambao hasa wanatoka kwenye familia duni wanakosa shule takriban siku 3 mpaka 5 wakiwa kwenye hedhi kwa sababu hawana uwezo wa kununua taulo za kike. Na kwa kweli serikali ilisikiliza kilio cha wadau na wakaondoa VAT ili kuzifanya taulo za kike bei yake ishuke kidogo. Lakini katika utafiti mdogo ambao tumeufanya kupitia kwenye masoko ya hizi taulo tumekuta bei imebaki pale pale shilingi 2,000, ambayo kwa kweli ni nyingi. Sasa ni muhimu na ni matumaini yetu kwamba wizara itafuatilia swala hili na kuona kwamba bei kwa kweli za taulo za kike zinashuka.